Many Men Wish Death on Me ni ngoma ambayo tumeanza nayo leo kama Take Off on the Switch 1.9 Wasafi FM. Ni ngoma pia ambayo pengine kizazi cha 2000 wanaweza kuelewa, Gen Z, lakini kwa sasa hivi kwa situation inavyoendelea, definitely ngoma wanakutana nayo sana.
Mhm. Gen Z.
Hii ngoma ina umri wa miaka 21.
Oh yeah.
Can you imagine that? Ngoma na ni umri wa mtu mzima.
Dogo fulani hivi yuko chuo sasa hivi.
Hii ni ngoma ambayo ilitoka kwenye album ya 50 Cent Get Rich or Dying Trying, moja kati ya album kubwa kabisa ya hip hop na yenye mafanikio makubwa kwa muda wote ya 50 Cent ambayo ilitoka mwaka 2003 kipindi
Or die trying.
Oh yeah.
hiyo. Na hii hapa ngoma wakati inaanza, hata kwenye music video ilikuwa inaonyesha video ambayo 50 Cent aliwahi kukutana na shambulio la kupigwa risasi 9 na kusurvive.
Mambo ya usaliti haya.
Yes, na of course hiyo ni moja kati ya historia ambayo hata 50 mwenyewe ameshakuwa akiongea sana. Na ikapelekea sometimes kuonekana, unajua 50 akiwa anaongea kama sauti yake sometimes inakuwa haitoki kwa sababu kuna moja risasi pia
Mhm.
Nilipita kwenye koo
ilipita kwenye koo.
Mm.
Kwa hiyo ni historia ambayo kidogo inashangaza, lakini 50 baada ya kuja kuanza kuingia kwenye mziki na kupata umaarufu akaona aelezee hicho kisa cha kusurvive risasi 9.
ambacho alikuwa amesalitiwa na mshikaji wake wa karibu sana ambao wamekuwa pamoja.
Yes, very close friend. Na ndio mambo ya kutokuaminiana na watu.
Yeah.
Ding ding.
Marafiki.
Yaani yule yule ambaye unamwamini ndio huyo ambaye anakuja na kuset. Na mambo hiyo siku zote anakuaga ni wasichana na pesa.
Yeah. Yeah, man.
Fame and money, lakini pia na girls, mambo yanakuwa ni mengi sana.
Mm.
Sasa ngoma hii hapa ni ngoma ambayo imeelezea kisa cha 50 Cent, lakini imerelate na tukio ambalo limetokea Marekani hivi karibuni weekend hii hapa, baada ya aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump, ambaye sasa hivi pia ni mgombea, amekuwa akifanya mikutano ya wazi kwa ajili ya kutaka kurudi tena kwenye madaraka. Sasa moja ya shambulio ambayo tuliliona, of course imekuwa ni story kubwa sana hapa weekend, ni baada ya Donald Trump naye kusurvive political assassination, kukoswa risasi na risasi nyingine ikapita kwenye sikio.
Mm.
Noma.
Wapo wadau wanasema kwamba pamoja na baadhi ya watu kwamba kuna risasi nyingine ilimpiga kwenye kifua, lakini kwa sababu alikuwa kavaa bulletproof ndio maana ameweza kusurvive. Na kuna baadhi ya picha zimeanza kuonekana kwamba kuna nguo yake ya ndani baada ya kuja kuvua ndio imeweza kumsaidia ile pale
Oh yeah?
Kwa manake watu walikuwa wamedhamiria kabisa kummaliza.
ile bulletproof.
Of course.
Yaani haikuwa tu ile kwamba like tunakujeruhi, yaani ilikuwa ni kwamba sisi tunakumaliza unaondoka.
Yeah. Yes. Na anatajwa ni dogo mwenye umri wa miaka 20 tu.
Of course.
Mdogo tu.
20.
Ni dogo tu, yani dogo.
Mdogo mdogo tu.
And he died.
Of course pale pale kulikuwa kuna masniper pia ambao na yeye walimpoteza pale pale.
Yeah.
Though pia upelelezi unaendelea kutaka kufahamu, je, ni yeye alikuwa ana chuki tu juu ya Donald Trump au kuna setup au kuna watu
Lazima ni set up.
Mm. Kaagizwa.
wamehusika. Kwa hiyo bado inaendelea kufanyika uchunguzi.
Yeah.
The Switch.